Asubuhi ya leo Baba, umetutunza, umetufikisha siku hii Bwana, tunaipokea siku hii kwa shukurani. Baba, umetufikisha kwa neema yako. Wako wengi walioitazamia lakini hawakuiona Bwana. Sisi umetuneemesha Mungu wa rehema, hatujawazidi wale kwa uzuri, lakini neema yako umetuweka hata leo kwa makusudi yako. Umetuweka Bwana kwa makusudi yako, umetuleta kwa nyumba yako kwa makusudi yako. Kutana nasi e Bwana, asante kwa uwepo wako katikati yetu, asante kwa neno ambalo umetuletea, asante kwa chakula ambacho umetuletea. Tunakushukuru Mfalme, tunafungua roho zetu kwako Bwana, ukatulishe. Tunafungua nafsi zetu kwako zilizo na kiu, ukatunyweshe Bwana, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Yesu, kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. Tufanye vile, tufanye vile. Hivi viti vya mbele naomba tuvikalie. Amen. Wale walio nyuma tusonge kabisa, usikubali kiti kitupu mbele yako. Tunapenda kuwa jamii moja vizuri. Usikubali kiti kitupu kikae bila mtu mbele yako, kisiwepo kiti kitupu. Watakao kuja baadaye watakaa vya nyuma. Yes. Ndio. Asante sana mama yetu, dada yetu pale, karibini, karibini. Usikubali kiti kitupu mbele yako. Si cha mkoba, kiti cha mtu. Unless mwenye mkoba huo ameenda kujisaidia, lakini kama yupo basi kisiketi mkoba kiti. Tunaendelea vizuri. Kiongozi, karibu tuongoze kwenye ibada.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Nami ni asubuhi njema, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Bwana asifiwe. Namshukuru Bwana kwa sababu amenipa nguvu, amenipa uweza. Bwana asifiwe sana. Yesu ni mwema kila wakati. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nimesafiri na Mungu akanilinda nikarudi salama. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaingia katika kipindi chetu cha ushuhuda. Aliye na mwana ana ushuhuda. Karibuni nyote kwa ajili ya kumshuhudia Bwana.